Halo. Salama za huko?
Salama. Niambie.
Nzuri kiasi, sio sana kivile. Naumwa.
Unaumwa? Yaani unaumwa nini yani?
Yaani nasikia mwili kama vile.
Mbona jana nimeongea na wewe lakini hukuniambia taarifa ya mbovu kama ile, lakini sasa hivi tena.
Nimeanza jana lakini nilichukulia tu ni hali ya kawaida ndio maana nilikaa kimya. Sasa ndio maana yani muda unavyozidi kwenda naona kama vile hali inazidi kuwa mbaya kwangu.
Lakini umetumia dawa?
Sijatumia dawa yoyote.
Hata dawa yani hujatumia. Siku zote mimi waga nakueleza lakini unakuwa mbishi. Unapojisikia vibaya, jaribu basi kuzingatia kutumia dawa, angalau hata ungeenda kuchukua vipimo.
Lakini nilikuwa nataka tuonane kabla ya kwenda kuchukua dawa. Aya basi sawa.
Ila kwa sasa wewe uko wapi? Upo nyumbani au unaenda duka la madawa? Maana nataka sasa hivi tuonane. Japo nikujulia hata hali. Sawa.
Vivian, mambo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Za huko toka.
Safi.
Siku mbili tatu hivi sikuoni. Ulikuwa umesafiri nini?
Hamna, nikuwepo tu.
Ah, kweli?
Eh, kweli.
Nilikuwa napita pita mitaa yenu sikuoni.
Kupita pita tu mtaani, kwani mimi naishigi mtaani? Ungekuja nyumbani ungeniona.
Basi sawa, jibu langu vipi sasa?
Ah, kuhusu jibu lako, nishakwambia mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo sitaki mazoea tufanye kama hatujuani hivi.
Unanikata steam. Mbona tulikuwa tunaongea vizuri tu. Shida nini?
Nina mpenzi wangu ananipenda. Na wazazi wangu ananipenda. Wewe unanipenda nini? Watosha au kunipenda?
Hofu gani? Elewa Vivian, nakupenda.
Kwani Silaji vipi? Mara ngapi nakwambia sitaki mazoea na wewe unisikii? Sitaki mazoea, mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo sitaki usumbue.
Nipe nafasi na mimi lakini.
Sasa Silaji wewe, nishakwambia sikupendi, sikupendi jamani. Kwa hiyo unang'ang'ania nini? Kwanza nipishe nipite.
Kwa hiyo Vivian, unamaanisha unipendi kweli?
Una maana hujaelewa nini? Si nimeongea Kiswahili. Nimekwambia sikupendi, sikupendi. Unang'ang'ania nini?
Eliza,
Abe.
shule hauji?
Lakini we Dickson, nasema tu nilikataza kuja shule.
Eliza, nani aliyekukataza kuja shule?
Si ni watu hao ninaokaa nao.
Watu gani?
Ni dada aliyenikataza kuja shule.
Ni dada yupi?
Beti.
Beti huyu huyu mdogo ndo anakukataza kuja shule? Si ungewaambia wazazi wako?
Sijui wazazi wangu walipo.
Kivipi? Na hao unaokaa nao sio wazazi wako?
Ndio, sio wazazi wangu. Mimi hao sio wazazi wangu, nakaa na baba mdogo.
Basi sawa, mimi nimekuja tucheze.
Mimi mwenzake nina kazi humo ndani. Nisipofanya kazi sili.
Basi sawa, mimi ngoja niende, nitakuja jioni.
Karibu tupo.
Asante.
Mpenzi.
Safi vipi?
Safi.
Unajua simu yako imenistua sana. Vipi? Mbona kinyonge kinyonge sana? Kwa nini?
Hapana kipenzi changu, ila kuna jambo nataka nikueleze.
Lakini kwema, sio kwamba tena liwe jambo la majonzi hapa nikaanza kulia mwenzako na pressure.
Kwema, shida wewe umeanza kutanguliza kwanza pressure, na naamini nikikueleza hiki kitu bila shaka utakipokea kwa mikono miwili na kwa furaha kabisa.
Kitu gani hicho kipenzi? Maana na wewe kwa surprise, sio nchi hii. Niambie.
Kama tulivyoongea kwenye simu, mimi kiukweli sijisikii vizuri.
Ujisikii vizuri, yani unaumwa sana au kuna matatizo nyumbani?
Hapana, sio kwamba nyumbani kuna matatizo.
Sasa kama hakuna matatizo, alafu umekaa kinyonge kinyonge sana, maana sijakuzoea hivi ujue. Kulikoni?
Hivi umejuaje kama ni surprise? Kiukweli mimi hapa bila shaka yani najihisi kabisa ni mjamzito.
Mjamzito? Naona hapo umechengwa.
Kuna shida gani ukwambia mimi na mimba au?
Yaani utabebaje ujauzito wakati mimi maisha yangu unavyoyajua kabisa kila siku matatizo, kodi yenyewe shida, kula shida, matatizo kila kukicha. Alafu unaniambia mimi na ujauzito na wewe. Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Binti vingine ndio hichi kabisa ambayo na matatizo sijui na shida nataka niko ndio hichi.
Kwani kosa langu ni nini hasa?
Ina maana hujui kosa lako sasa hivi mpaka hapo.
Ndio niambie. Kwa hiyo nimekosea kukuambia mimi ni mjamzito ama?
Kukosea hujakosea, ila sasa mimi na matatizo kama nilivyokuambia. Sasa hivi ni mambo magumu, alafu na matatizo wakati wa kuzaa kupata mtoto bado. Mimi sikukwambia kwamba ubebe ujauzito nipate mtoto, lakini mbona una force?
Lakini mbona uliniambia kwamba utanioa, lakini sasa hivi nakueleza hili jambo na kuona kabisa hauko tayari kulipokea. Kwa nini?
Mimi nishakuwa kila siku matatizo, linatoka hili, hebu kwanza niache hili. Linatoka hili, linaingia hili. Sasa hivi wewe tena unakuja na matatizo yako. Hivi wewe mwanamke unatafuta nini labda? Alafu tu unanikunjia uso kabisa unalialia hapa.
Lakini hautakiwi kunifanyia hivi.
Hebu nitoke, eti sitaki kukufanyia hivyo. Mimi nilikwambia ubebe ujauzito. Eh?
Lakini kumbuka tulikuwa wote.
Tulikuwa wote. Siku nakutongoza nilikwambia kwamba beba ujauzito, si ndio hivyo? Nilikwambia kunibebea ujauzito. Au ndo hii sasa unaniletea matatizo, linatoka hili linakuja hili. Hivyo baba mwenye nyumba anisumbue matatizo, wewe matatizo. Ni wewe ni basi sasa ili mfurahi. Mimi ushanichosha. Leta mada nyingine. Kama imeisha, rudi ulikotoka.
Jamani, tafadhali usinifanyie hivi.
Nisikufanyie hivyo, si ndio? Nimekukosea nini kwa nini? Mimi si nimekwambia nenda nyumbani ulikotoka.
Lakini nimebeba kiungo chako tumboni mwangu.
Kiumbe. Sasa kitoe nikibebe sasa mimi. Nipe nikibebe. Nipatie sasa nikibebe. Wanawake wengine ni sijui nikutongoza kwa nini? Umalaya huu mwishowe ndio haya matatizo kila siku.
Unasumbuliwa na yani kibindi chenyewe.
Sasa kwa hiyo unanipangaje?
Yaani mimi nikupange. Nilikulazimisha kubeba ujauzito. Hivi mbona mabinti siku hizi yani ukibeba tu kiujauzito cha mtu sijui kiujauzito sijui kiujaepesi unakuwa king'ang'anizi. Oi, tutazinguana. Mimi nimekwambia sitaki matatizo na wewe. Kama umebeba ujauzito wako huko sijui umeutoa wapi, pambana na hali yako. Ukukuta hapa ndugu zako kama hutaki kwenda nyumbani, mimi ndo naondoka hivi tena. Iwe mwanzo na mwisho kuona simu yako kwangu. Unanielewa? Takuzaba hata kibanzi.
Sasa unaenda wapi jamani?
Wewe.
Lugendo. Lugendo, mnaniachaje? Jamani mimi nafanyaje? Nafanyaje mimi na ujauzito na upeleka wapi?
Nimekuchelewesha?
Hapana, hujanichelewesha, muda ndo huu. Niambie.
Ehe, bwana shemeji, nimeitikia wito vipi lakini?
Safi, nataka nikuagize kwa Vivian, maana nampigia simu apokee, namtumia SMS ajibu. Na wewe ndo rafiki yake, unaona naye kila siku.
Sawa bwana shemeji, lakini anakushindaje? Yule ni mtu wako na mimi utaniingiza kwenye matatizo.
Matatizo gani wakati wewe rafiki yake na kila siku unaonana naye? Utamuita hata pembeni, utamuelekeza, utanipa majibu.
Wewe unasema tu shemeji, mimi yule namjua. Kama wewe umeshindwa kukusikiliza, mimi atanisikiliza kweli?
Shemu, fanya hivyo. Wewe nakuamini sana na lazima utampata tu. Wewe ongea naye, niletee majibu. Kuna zawadi yako nono kabisa ukikamilisha huo mchongo.
Sawa shemeji, nitajaribu kufanya hivyo. Lakini elewa tu nitakwambia.
Haina shida. Okay, poa. Ukikamilisha tu nijulishe. Sawa?
Basi sawa.
Okay, poa.
Vipi rafiki yangu?
Mbona upo mnyonge?
Yaani rafiki yangu wewe acha tu, huwezi kuamini. Leo si nilienda kukutana na Lugendo. Nikamueleza moja kwa moja kuwa mimi nina ujauzito. Lakini huwezi amini rafiki yangu. Pale pale alibadilika na alikuwa mkali kweli, nataka kabisa kusikia hiki kitu.